Ni vichakani Sudan Kusini, tukipenya eneo la Jonglei. Hapa ndani tumearifiwa kuna waasi walioiasi serikali ya Salva Kiir. Vikosi vya Kiir na Umoja wa Mataifa wapo hapa kujaribu kuuzika uhasama. Na taswira ya kwanza ni kibanda tu cha nyasi, nyasi iliyoficha simba aina yake, na kando yake ni wanajeshi waasi zaidi ya 2000. Hapa tayari wameteka mji wa Fangak. Hatimaye ni mwasi aliyekuwa naibu wa amri jeshi mkuu wa majeshi ya Sudan Kusini, Jenerali George Athor.
أول حاجة اللي أنا بنادي بو أنه لازم يكون في تحول ديمقراطي في السودان كله.
Ni mwasi anayesemekana kuwa tisho kwa amani na utawala wa serikali mpya ya Sudan Kusini. Kwa muda wa mwezi mmoja uliopita hapa Fangak, jeshi lake la waasi limesababisha vifo vya watu zaidi ya 200. Alitorokea hapa mwaka uliopita baada ya kujiuzulu kutoka kwa jeshi la SPLA na kujiunga na siasa.
After losing the election, he decided to fight the government of Southern Sudan.
But if you have your dream overnight and you walk out and say that I'm not satisfied, people will follow you. Who want to die now when we are getting our independence?
Lakini Athor anaamini alipata ushindi huo na kudai vuguvugu la SPLM lilimnyima uongozi wa kuwa gavana wa jimbo la Jonglei, na hiyo ikawa sababu yake kuu ya kuzama vichakani.
Most of the militia, it's a matter of time they will learn that they are fighting a no-cause war.
Kila kuchao anazidi kuwa tishio kwa taifa la kusini, baadhi wakisema ameanza kuungana na Sudan ya Kaskazini.
ما عندي أي علاقة مع الخرطوم.
Baadhi ya masharti yake kwa Kiir ilikuwa ni kukoma unyanyasaji wa vyama vya upinzani na kurudia zoezi la kura.
Whatever splinter group that has come up, it is always SPLA. So you can see that within the SPLA, we have enough seeds of instability.
Na siku zinavyosonga ndivyo wanajeshi zaidi wanazidi kuasi jeshi la SPLA na kuelekea vichakani. Peter Gadet anaaminika pia kujificha vichakani Kordofan, hatua aliyochukua kufuatia kutiwa nguvuni kwa baadhi ya wanajeshi wake.
There are still Southern Sudanese who think that power is still based in Khartoum. So they don't believe that there is power in Juba. So they need also to be taught that power is here in Juba, it's not in Khartoum.
Lakini tatizo kuu li hapa ni taifa ambalo kila mtu ni mwanajeshi, utasema ni jeshi la kichakani, baadhi wakisema ni jeshi linalotawalwa na utovu wa nidhamu, ni jeshi ambalo unaweza kuasi na kurejea tena. Na kwa mtizamo mwingine ni jeshi lilokumbwa na majeraha ya aina yake, kwani katika taifa lenye makabila zaidi ya 100 ni jeshi lililosemekana kuwa la kabila moja, sio jeshi la SPLA tena, wanaliita jeshi la Dinka, kabila la rais.
We told the president as political parties that, you see, there are corruptions in the government. This army has become a tribal army, and you have to do something about it. The response of the president was that this is a lie. It is not a tribal army.
It was a voluntary army. People volunteered to go to the bush and fight. Voluntarily. There was no payment, no incentive. People died. It was sacrifice. So the Dinka and the Nuer happened to be the first to join the SPLA.
Na vile huu ndio wakati wao kuondoka msituni baada ya vita vya miaka 21. Umekuwa wakati wao wa kuanza kujijenga, wakinyakua chochote barabarani. Ushawishi wao ni sare walizovalia.
It is the army who are robbing people of land. He would come, chase you out of your plot, and occupy it and start building. And within a month, he has a big house, a simple soldier. So uniform becomes a means to impunity. The army is a place where you have power, where you have source of money, where you can harass people.
Na mambo ni chachu zaidi. Anayezungumza kwa niaba yao, yaani msemaji wa SPLA Philip Aguer, asijue idadi kamili ya wanajeshi wake.
The SPLA is between 70 to 100,000.
Hivi karibuni serikali mpya ya Sudan Kusini inatarajiwa kuanza kupunguza idadi hiyo yao. Ni wanajeshi utakaosema walijitolea kwa hali na mali kuokoa taifa lao, na iwapo sasa wataanza kuondolewa jeshini baada ya uhuru, inahofiwa huenda baadhi wasiridhishwe na uamuzi huu na kujiunga na waasi.
We are supposed to transform from a guerrilla army to a conventional army that should not only rely on the size, but rely on the modern technology.
Na iwapo watatorokea msituni, tayari mikononi mwa raia, bunduki haramu zaidi ya milioni 1 zipo mkononi mwao, na jinsi ya kuwapokonya silaha hizo haramu walizotumia kukomboa taifa hili lao ni kitendawili cha aina yake, kwani tayari wanatarajia serikali yao kuwagawia keki ya uongozi, keki ambayo wanadai ugavi unaendelezwa na serikali iliyovalia uso wa mapendeleo, ukabila, ufisadi na uongozi wa kiudikteta. Kimekuwa ni kibarua cha zaidi ya miaka 21 ambacho kwa hivi sasa kinafikia kikomo, na mbegu ambayo serikali hii mpya itapanda ni mbegu ambayo itategemea iwapo taifa hili litakuwa uhuru au iwapo watakumbwa na uhasama au iwapo kujitawala kwao kutaweza kuzaa matunda mema kwa raia wa Sudani ya Kusini. Purity Mwambia, KTN Leo, Sudani ya Kusini.